Sasa tukiachana na hayo, tuanze na moja baada ya nyingine katika haya madini. Tukianza na madini ya risasi, madini haya utawala wake upo kwa siku ya Jumamosi, ambaye yanatawaliwa na malaika ambaye anaitwa Cassiel au Kasfael kama nilivyoeleza mwanzo, na jini anayetawala Jumamosi yani Abu Nuhu au Waswahili humuita Maimuna, lakini Waarabu humuita Maimun. Vile vile Kiisraeli huitwa Aratron, yani ni moja kati ya majini ambao wao wanaamini kwamba anatawala siku ya Jumamosi. Mtizamo wa majini, kila mtu anamtizama kwa nafasi yake. Wakristo wao huamini ni malaika walioasi. Waislamu wao huamini majini ni viumbe, yani majini ni viumbe wasioonekana lakini sio malaika. Tukienda kwa mataifa mengine, ikiwa ni pamoja na wazungu ambao sio Wakristo, au wanaamini majini ni mashetani, wanaita demons. Sasa madini ya risasi ndio madini ambayo mara nyingi huwa yana nguvu sana kuliko madini mengine, lakini utaona price yake ni ndogo sana, ila mara nyingi nguvu yake ni kubwa kwa walengwa ama watu wanaokuwa wanaendana nayo. Unaweza ukavaa madini ya risasi hata miaka 10 asikusaidia hata chochote. Kwa hivyo kila mtu ana madini yake, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kila mtu ana uelekeo wake, na hii imeshazungumziwa na watu wengi kuhusiana na uelekeo wa kila mtu katika maisha. Madini haya ya risasi huwa yanatawaliwa na sayari ya Zohari, yani tunaita Saturn, na wenye kuzaliwa chini ya sayari hii sote tunafahamu uzito wa hizi sayari kulingana na mambo zinazokuwa zina affect watu katika maisha yao ya kila siku. Ni ngumu kuamini kwa baadhi ya watu, lakini ukichunguza utaona ni kweli. Sasa watu wengi huwa wanajiuliza kwa nini hizi nyota watu wanasema ni uongo, alafu ukiangalia characteristics za nyota zinazokuwa zinazungumza zinakuwa zinaenda na watu sawa jinsi vile ambavyo walivyo. Mtu mwingine unakuta anashindwa kuelewa mambo ya nyota ni kwa sababu tu hajajua kutambua nyota yake sahihi ni ipi, kwa sababu watu wanazungumzia mambo ya nyota alafu baada ya hapo wanaongeza uongo uongo mwingi, kwa hivyo yani hata ile maana halisi ya nyota inakuwa imepotea. Hivyo madini haya yanatawala sayari ya Zohari ama sayari ya Saturn, ambayo sayari ya Zohari inahusika sana na mambo watu wanayoyafanya ambayo yanakuwa yamebezi sana kwenye upande wa shari na ugumu mwingi wa maisha ya watu. Basi influence zake huwa ni kutokana na hii sayari, kwa sababu hii sayari mara nyingi huwa inasukuma ama huwa inaleta upepo ambayo influence zake huwa ni mbaya kwa watu wengi. Na sayari hii huwa inadili na mihemko ya mtu, ikiwa ni pamoja na miinuko, fikra, hisia, maamuzi. Kutokana na sayari hizi za kiroho na kazi zake, ni wachache kati yetu ambao wanaofahamu hizi sayari na kazi zake. Sasa shida moja inakuja, kila kitu ambacho utataka kukizidisha katika maisha yako, hata dini zinakataza kuzidisha kitu. Maana yake ukizidisha kitu moja kwa moja unaenda kuingia kwenye uongo na kuanza kudanganya ama kufanya mambo ya uongo. Sasa ndio hapa hapa unakuja kukuta wakati nyuma vitu vinafundishwa ama maarifa yanafundishwa, watu walikuwa wanadanganyana danganyana na wanayageuza vile ambavyo isivyo sahihi. Maana yake watu walikuwa wanafundishwa kuhusiana na hizi sayari na nguvu zake, kisha baada ya hapo wanakuja kuzichukulia hizo sayari ni kama miungu. Kwa hivyo makosa katika hizi elimu ndio yanakuwa yanaleta mtafaruku katika hizi elimu. Maana yake mtu anaweza akafanya kitu akapata matokeo ya kile kitu, kisha imani yake ikabadilika, akaanza kuamini kwamba huyo ndiyo Mungu, jambo ambalo sio sahihi. Ndio maana utakuta pia watu wanafikia sehemu wanaabudu masanamu, kwa maana yale masanamu yanakuwa yametengenezwa kwa baadhi ya mawe ambayo yale mawe yanakuwa yanatoa nguvu fulani, hasa katika mtu anapokuwa anafanya meditation na mambo mengine. Na hata watu wanaotibu, matabibu na watu wengine, mara nyingi sana huwa wanatumia hizi sayari kwa mazingatio. Sasa wengi katika wao aidha huwa wanakuwa ni katika makundi ya wenye kushukuru ama wenye kukufuru, lakini asilimia kubwa ya matabibu wengi huwa wanapenda kutumia kufuru. Hiyo ni kutokana na wale watu wanaoenda kuwafata, kuwataka kuwasaidia katika mambo yao. Wengi wanakuwa wanakwenda kutafuta mambo ambayo sio mazuri, yani mambo ambayo ni mabaya. Kwa sababu wewe leo ukishajiona ama ukishajiweka katika makundi ya matabibu ukaanza kutibu, basi moja kwa moja utaona watu wanaokufuata katika 10, basi ni wawili tu utakuta wanaotafuta mambo ambayo ni mazuri, lakini wengine wote 8, 9 wanakuwa wanatafuta mambo ambayo ni mabaya. Utakuta mtu anakuambia nifanyie kazi fulani aweze kuachana na mke wake ili mimi iwe hivi, ama unaweza kukuta mtu anakuambia nifanyie kazi ili fulani aweze kudhurika. Zote hizo ni kazi ambazo kwa mtu ambaye ana hekima ya maarifa, basi anatakiwa aweze kuzikataa, kwa sababu ya maarifa dhambi yake ni dakika chache sana. Unapofanya unakuwa na umeingia kwenye mkono ambao ni mkono mbaya.
Kwa maana mkono mmoja wa mwanadamu hauwezi ukatumia kufanya kazi zote mbili. Yaani wewe huwezi ukawa mwema hapo hapo ukawa muovu. Zaidi ya yote utakuwa unajidanganya wewe mwenyewe. Kwa hivyo kama ilivyo kwa madini haya mazito, mepesi, machafu, ndivyo hivyo hivyo ilivyo katika sayari ya zohari ambayo huleta kwa watu ama kwa mtu, humletea mtu majukumu makubwa kwenye maisha yake. Nayo hii inatawala sayari ya zohari na wenye kuzaliwa chini ya sayari hii. Sote tunafahamu uzito wa hizi sayari kugharamika katika mambo tunayoyafanya, yawe ya kheri au ya shari, miinuko, miemko, fikra, hisia, maamuzi. Kutokana na sayari hizi kiroho na kazi zake, ni wachache kati yetu wasiofahamu kazi ya sayari hizi. Yaani unakuta watu wengi wanafahamu lakini hawataki kusema wala hawataki kufundisha, kwa maana wanajua mitizamo ya watu unapoleta vitu kama hivi public inakuwa ni vipi. Kila jambo linalohusu mambo ya kiroho basi huwa na masharti yake na taratibu zake za kufanya. Kama ni mambo ambayo ni mazuri na mambo ambayo ni mabaya, kila kitu kinakuwa kina sheria na taratibu zake. Ikiwa ni ibada, lazima kunakuwa kuna sheria za kufuata. Na katika maisha ya mwanadamu yote yamebevi kulingana na masharti. Sasa unapokuja kuambia watu kwenye mambo ya kiroho kwamba kuna masharti ya hivi na hivi, wanaanza kuambia masharti ni uchawi na ushirikina. Hapana, formula yote ya maisha ya mwanadamu inaenda kwa masharti. Ukichelewa kulala utapata hichi, ukiwahi kuamka utakuwa hivi, ukila sumu itakuwa hivi. Yote hayo ni masharti, lakini katika mtizamo ambao umezoeleka. Sasa hizi elimu zingine zilikuwa za siri na zina hekima yake kuwa za siri, kwa sababu kitu hakiwezi kuwa cha siri alafu kikawa hakina hekima ndani yake. Imagine leo kama kila mtu angekuwa na uwezo wa nguvu za miujiza, hii dunia isingekalika. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu aliamua kuweka selective, watu wachache sana akawajalia maarifa. Kama ilivyo kwa madini haya mazito pia mepesi na machafu, ndivyo ilivyo sayari ya zohari ambayo huleta kwa mtu majukumu makubwa kwenye maisha yake. Basi madini haya pia vile vile hutoa majukumu ambayo ni mepesi, yani kumletea pia influence, yani ile misukumo ya wepesi. Sasa hapa pia kuna maarifa mengine ambayo utatakiwa ujifunze. Maana yake madini sio kwamba yenyewe yana nguvu ya kutoa kumpa mtu, hapana, isipokuwa yenyewe ni kama vile unavyouona umeme, yani upo tayari kuoperate, lakini jinsi ya kuoperate wewe lazima uende ukaswitch ile button ili uweze kuwaka na kuanza kuoperate. Ndivyo sawa na haya mawe. Ina maana ukiweka katika system ambayo ipo katika system ambayo wewe utaiamrisha na kuicommand ifanye kazi unayotaka, basi hiyo sio kufuru. Lakini wewe kama utaipigia goti na kuanza kuiomba ifanye ile kazi, basi hiyo ni kufuru. Na maana wewe unakuwa unakufuru, maana yake unakuwa unaabudu kile kitu badala ya kukitumia. Kwa hivyo kuna tofauti ambayo hapa kwa wengine kuelewa ni ngumu, lakini kwa watu ambao wana uelewa mzuri watakuwa wanaelewa wanazungumzia nini. Madini hayo humfanya mtu kuona wepesi wa mambo mengi, pia muonekano wa kupendeza, na wengine huwafanya kuvutia mbele za watu, hasa anapovaa mwanasiasa, na humletea mtu manufaa yake binafsi anayohitaji. Sehemu kubwa ya magonjwa ya mlipuko yanayoletwa na aura mbovu za watu wenye aura nyeusi, vijicho, husda, huzuni, woga, kukosa, kufunga, kutokuwa na maamuzi ya maisha yako binafsi, basi influence hizo zote huwa zinaletwa na sayari hiyo ambayo pia inaweza kuwa balanced na madini ya risasi. Tamaa za ulimwengu kutokana na ushawishi wake, yote hayo. Madini hayo ukijua siku na saa na kipindi cha kuyavaa, basi utajionea ajabu katika kueliminate hivyo vitu. Humzuia aliyevaa kutokana na kutapeliwa ovyo na kudanganywa na ujinga ujinga wa kilaghai pamoja na hila za watu na zake mwenyewe. Yaani kuna mtu anakuwa na hila mpaka anakuwa anajifanyia zile hila yeye mwenyewe. Humfanya mwenye kuvaa kuwa na mawazo ya kitukufu na umuondolea woga wa imani za kishirikina. Yaani unakuta mtu akikaa sehemu akiambiwa hapa kuna wachawi, sijui usikae, huwa wanatisha, watakufanyia kitu kibaya. Unasikia mtu anakuambia naenda nakaa nalala na hakuna nitakachofanya. Na kweli anaenda anakaa analala na hakuna kinachotokea mpaka anaondoka. Influence kubwa katika imani yake alionayo kwa Mungu, basi akiwa anatumia na haya madini, nguvu yake huwa inakuwa ni unstoppable. Tofauti kubwa ya mtu anayevaa na kutokuwa na tahadhari ya yale anayoambiwa kuyasikia mbali na kuyatafuta, mara nyingi huwa anakuwa hana tofauti na watu waliozaliwa chini ya sayari hii, yani wenye nyota ya mbuzi, ndoo, basi wao utawakuta mara nyingi ni watu ambao hawana uoga.
Na maana wewe kama una nyota ya mbuzi pamoja na ndoo alafu unakuwa ni muoga muoga, jiangalie, huenda ikawa umeshafanyiwa ya kufanyiwa. Jitahidi kufanya ibada, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe hayo matatizo ulionayo ili uweze kurudi katika ule ujasiri wako. Mara nyingi wenye nyota hizi ni watu ambao wengi sana ni wanasiasa. Tizama wanasiasa, waangalie details zao, ambao wako yani wale wamesikika na ambao wamefanikiwa katika siasa. Wengi utakuta ni watu ambao walikuwa na nyota za Capricorn pamoja na ndoo. Na ukikuta hawana nyota hizo, basi utakuta kwenye mlango wao wa 10, video ya nyuma nilielezea kuhusu milango, kwenye mlango wao wa 10, yani mlango wa kazi, basi utakuta wana nyota hiyo. Ukikuta hapo hamna, basi utakuta moja kwa moja katika mlango wao wa safari ya maisha ipo nyota hiyo. Yani huwa iko hivyo katika utaratibu huo. Na unapovaa madini haya, basi huwezi kufanya kitu kwa kukurupuka wala kuwa na pupa ya mambo mazuri au mabaya. Yani kila kitu unakuwa ni mtu mwenye subira wa kufikiria gharama zake. Hata ikiwa mke au mume wako ni mtu wa kuhuzunika na manunguniko ya hovyo, basi ukimtafutia pete ya risasi iwe kavu, utakuwa umemaliza kulingana na siku, saa. Yani unamtafutia hiyo pete, unaiandaa vizuri kulingana na taratibu zake za kuiandaa, kisha unampa, anavaa. Yeye mwenyewe akiiona tu mwenyewe utamuona anapata mapenzi nayo. Lakini kwa mtu ambaye hana hayo matatizo ya ovyo ovyo, basi hata ukimpa hiyo pete akiangalia hivi anaona kama vile unampa lichuma chuma halina thamani. Ukumbuke tu wakati anakuwa kazaliwa huyo mtu unayempa, wakati ule kazaliwa, hii sayari ya Zohari ilikuwa katika upande gani, katika daraja gani? Yani hivyo ni vitu vya kuzingatia. Ukikosa angalia ascendant na descendant yake zimekaa vipi na hii sayari. Ukikosa angalia sayari yenyewe katika mlolongo wake wa unajimu umekaa vipi. Kwa hivyo ni vitu vya kuzingatia ili uweze kumpa mtu. Maana yake kuna watu ambao sio marafiki na madini ya risasi, yani wao ni maadui baina ya yeye na madini ya risasi. Kwa hivyo unapoenda kumpa ile moja kwa moja, yeye atakuchukia mpaka mwisho. Kwa hivyo utakapokuwa umempa kama hivi, umempa ni mkeo ama mumeo kwa ajili ya kupunguza ile gubu, jazba na mambo ya ajabu ajabu, magomvi na makelele, basi utaona moja kwa moja kuanzia siku hiyo na siku zinazokuja yale mambo inakuwa yameisha. Vile vile humfanya mtu kuwa na wema na humwezesha kuishi na watu vyema na vizuri bila ubaguzi wa aina yoyote ile, na humfanya mtu kuona ni nafasi ipi na yanayohitajika anaweza kuyapata vipi. Huja kama mawazo au maono kichwani, kisha baada ya hapo unamuona mtu anakuwa kapata uelekeo. Vile vile madini haya unaweza ukampa mtu ambaye amekata tamaa ya maisha, yani watu waliovunjika moyo katika maisha. Basi kadri siku zinavyozidi kwenda utakuwa unamuona anaenda anabadilika. Hata wagonjwa ambao tayari wanakuwa wameshajikatia tamaa, basi ukiwavisha madini ya risasi utaona anavyoenda anabadilika na kuanza kuhamasika katika kuwa na imani ya kupona. Pia kama kuna mtu unamchukia sana na unatamani hata kumuumiza, kama mtoto au ndugu, yani unajikuta tu wewe unachuki naye sana, basi mvishe. Aidha ukishindwa kumvisha, basi wewe mwenyewe vaa, kwa sababu mara nyingi chuki huwa sio tu kwamba eti inatoka kwa mtu ambaye anamchukia mtu, hapana. Chuki nyingine huwa inatoka kwa yule mtu mwenyewe, anakuwa na tatizo la kuchukiwa na yule mtu. Kwa hivyo mtengenezee hiyo pete, hata akivaa kwa muda wa siku moja siku mbili akavua, tayari kazi yake inakuwa imefanya, inakuwa imebalance. Muhimu tu utengeneze kwa kufuata taratibu zake na maarifa yake. Pia madini hayo humfanya mtu kujihisi na yeye ni sehemu ya watu waliopo duniani humu, yani katika mafanikio. Madini haya pia humsaidia mtu kama anakuwa anatamani, tuchukulie mfano ana tamaa ya kumiliki kipando, yani gari, na una chanzo chochote cha kuipata, basi kazi ya hii sio kukununulia gari tu, lakini ina nguvu katika vifaa ama vitu ambavyo ni vya chuma, ikiwa unataka kumiliki ambazo viko nje ya uwezo wako, hata kama ni katika kumwazima mtu, basi unapokuwa nayo hii, unapokuwa unamuomba mtu yoyote kitu ambacho kinakuwa ni mfano wa chuma aweze kukuazima au aweze kukusaidia, basi huwa anakuwa hana kinyongo, anakupa. Hivyo unatakiwa uwe specific na lile tumaini ambalo unakuwa unaliweka ama ile nia unakuwa unaiweka pale unapokuwa unatumia kitu chochote katika haya madini ambayo yanakuwa ni madini ambayo yanasukuma msukumo wa nyota. Tukitoka hapo tutaangalia madini ya bati.